Hivi karibuni tulikuwa tunasherehekea siku ya akina baba. Kwa hivyo lazima nikusherehekee pia kama baba.
Yeah.
Hongera sana.
Asante. Na wewe pia.
Asante sana. Pia being a Father's Day, pole kwanza kwa kumpoteza babako ambaye alifariki nafikiri 2019, eh?
Yeah.
Ni jambo ambalo naamini kwamba linakukwaza kwa muda mrefu sana. But one thing about your father, ni kitu gani ambacho unaweza sema kwamba ulijifunza kutoka kwa babako? One thing ambayo unaweza sema kwamba ni babangu alinifunza as we celebrate Father's Day.
Alinifundisha kutafuta.
Kingine?
Na roho safi.
Aha. Katika kusema kwamba alikufunza katika utafutaji, kitu gani hasa alikufunza kivipi? How was it?
Alitamani nifanye kazi nikiwa mdogo sana. Yeah.
Yeye alikuwa anafanya nini?
Yeye alikuwa international driver baba yangu, yeah. Lakini baadaye akaja kuwa mfanyabiashara. Yeah, kwa hivyo nadhani kuna vitu alikuwa anatufanyia mpaka tukajua jinsi gani tunatakiwa tu tujifunze jinsi ya kutafuta hela.
Aha. Okay. Kitu ambacho unaweza sema pia ulishai kutokea labda katika when you're growing up, labda ukajipata kwamba ume cross lines na babako akakuadhibu, na ilikuwa labda kwa sababu ya kitu gani?
Sikumbuki kwa kweli.
Yaani ulikuwa mzuri hivyo, ya kiboko hukuipata kabisa.
Mimi nilikuwa good boy kabisa mpaka leo. Yaani mimi na mzee wangu hatuja spend sana time hivyo, lakini kiukweli nilikuwa mtu wake fresh tu kabisa.
Okay. Ukisema kwamba haukuspend sana time naye, unamaanisha nini hasa?
Hatukosani. Kwa sababu kwanza kabisa yeye alikuwa spend sana time na sisi kwa sababu alikuwa all over, yani huko nchi zingine, anatembea nchi tofauti tofauti. Babangu ameshaishi sana Kenya pia.
Ah. Aha.
Kwa South Africa, Zimbabwe, Malawi, Zambia, hizo ndio nchi ambazo alikuwa anakwenda sana. Yeah.
Ilikuathiri vipi kukosa yale malezi ya moja kwa moja ya babako?
Kwa sababu tulikuwa happy big family pale nyumbani, hiyo ilikuwa kawaida tu. Mimi nili understand kwamba yuko kazini. Ndivyo walivyokuwa wanatuambia wazazi wetu. Man, yuko kazini.
Baba yuko kazini. But you're so close to your mom. Actually napenda kwamba ulimhusisha pia kwa video yako ya Msiniseme. Aliyapia pale. Ilikuwa na
I don't think, sikumbuki. Kweli alikuwepo eh?
yupo. Yeah, anaonekana kwenye Msiniseme.
Basi sikumbuki sasa, kitambo sana. Vile zamani kidogo.
Yeah, video ya zamani. Yeah, you're so close to your mom, which is a very good thing.
Supporter, big supporter kabisa.
Yeah, big supporter katika mziki wako. We pia ni baba kwa wanao. We pia ni mtu mmoja maarufu sana. Unajua. Inakuwaje kubalance? Unapatia watoto wako malezi aina gani ukizingatia kwamba you have a lot. You have to be on this place, place nyingine. How do you unapatia malezi aina gani?
Sasa hivi naambiwa kwamba mambo yamebadilika. Wazazi wa sasa hivi wanataka kulea watoto wao kileo.
So wewe una wale yako kileo?
Mimi of course, yani kila kitu kina flow vizuri tu, kwa sababu unapoona kwamba hili sio zuri kwa mtoto, basi unamkataza, unamfundisha vizuri.
Aha.
Sasa hivi siwezi kukwambia ni how, lakini kwa kweli it's flowing, yani inaenda vizuri tu mpaka sasa hivi.
Do you get to spend time na watoto wako ile?
I do big time.
How often do you balance kuhakikisha kwamba unakuwa baba mwema?
I do big time kwa sababu na watoto wengi mimi. Mimi na watoto kama watano hivi.
Watoto tano.
Watoto watano, lakini kwa huyu mmoja ambaye sijaenda kumtembelea muda mrefu kwa sababu ya corona ilikuwa imeattack everywhere na nini, sikupata chance tena kwenda, lakini nitakwenda hivi karibuni.
Yuko nchi gani?
UK.
Oh, yuko UK.
Yeah.
Aha. So okay, huyo mamake ni tofauti. Okay. Kabla ya kuja mambo hayo, wewe ni mzazi pia, mlezi pia, ni baba kwa wasanii wengi sana. Ukizungumzia Kings Music, umeweza kunurture so many talents. Umeweza kutoa wasanii wengi ambao wapo sasa hivi na kuna wengine ambao walikuwepo wakatoka. What is the greatest challenge as a kuwa msanii na kusimamia wasanii wenzako?
Greatest challenge inakuja kwenye, unajua wasanii tunapokuwa tunataka kuanza kufanya muziki, alafu mtu ukaanza kutaka kurelease nyimbo ya kwanza, yani obvious kwamba kila msanii anakwenda studio kurekodi nyimbo nzuri, afikiri kwamba anakwenda kurekodi nyimbo mbaya. Thoughts ndio zinakuwa moja ya challenge ambazo zinatukuta sisi wasanii, kwa sababu kila msanii anaona kwamba mimi nikipeleka hii nyimbo hii ina hit.
Hivyo ukianza kufikiria tu hivyo kwamba hii nyimbo nikipeleka tu ina hit, and then unakwenda kukutana vitu opposite kabisa huko.
Kwa sababu ni safari, muziki ni safari.
That's the big stress ambayo wako nayo wasanii.
Aha. So how do you manage?
Me?
Yeah.
Sometimes ni kipaji kugundua kwamba nyimbo ni hit. Nadhani wewe umekuwa katika industry ya muziki muda mrefu. I don't know, wala sijui kwamba niweza nikaleta muziki hapa usijue kama huu muziki unaweza kawa hit.
True.
Lazima ujue tone kabisa, watu wanahitaji tone gani, wanahitaji muziki gani. So your experience inahitajika katika kujudge muziki ambao utafanya vizuri. Na kwa msanii, hakuna msanii anakwenda studio kama nilivyokuambia kufanya nyimbo mbaya.
Kweli.
Hiyo ni moja ya challenge ambayo anakwenda sema nataka nikapeleke muziki huu kwa sababu anahisi amerekodi muziki mzuri.
True.
Anapokwenda afu muziki usipohit atahisi kama nyinyi ampromote nyimbo yake.
Aha. Mnabana.
Au watu hawanipendi.
Yeah.
Au kuna kitu gani? Mbona nyimbo yangu nzuri? Umeelewa? Kumbe sio nyimbo wanaohitaji watu. Kumbe mbaya.
Umejimbia wewe mwenyewe.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini huwezi kujua kama nyimbo mbaya.
It happens a lot.
Yeah. Hiyo ni moja ya stress. Lakini vile vile kwa stress ya pili ya wasanii, kwa msanii labda kumtoa msanii. Kumtoa msanii yeye, of course wasanii wanaotoka wanakuwa hawana experience. And let's say tu sasa hivi ukamate kijana mtaani uanze kumtoa. You know the formula, but he doesn't know the formula.
Yeah.
Umeelewa? Au she.
True.
Umeelewa?
True.
Kwa hivyo yeye anajua kabisa kwamba wewe uko hapa radio na utaplay ngoma yake na itahit.
Ah.
Hicho ndio kitu anajua kabisa Tuva got me, yani kwamba Tuva anajua
Lazima hit.
Atanibeba. Mzazi atanibeba.
Lazima. Inakuja same thing kwamba huyu Tuva huyu au Tuva hataki kupromote muziki wangu au Tuva unaelewa?
Ah. Yeah, it happens.
Yeah. So lakini wewe kitendo cha kumwambia kwamba una spend a lot of money to promote your music. Unamwambia I spend a lot of money to promote your music. Nimekupromote katika digital na huku kwingine kote kwenye news papers na nini, blogs zote huko, unanielewa? Hauwezi kumwambia kwamba what you have done to him or she, unaelewa? Or her. Kitu ambacho unachomwambia wewe ni kwamba unampa moyo.
Yeah.
Unakapompa moyo kwamba bwana muziki wako usijali, fanya hiki na hiki, unampa zile hints za muziki ambao unaohitajika. Lakini yeye anachodhani kwamba wewe unambania.
Okay. So
Wakati wewe you spend a lot of money kumpromote.
Very true.
Yeah.
Is it what you're talking about ni experience ambayo labda pia wewe mwenyewe umekutana nao?
Yes.
Wasanii ambao umefanya nao kazi?
Yes.
Currently uko na wasanii wangapi?
Mimi na wasanii wanne sasa.
Aha. How is it going with them?
Really well. Kabisa.
Okay. Let's take a break kidogo. Ningependa uchague ngoma ambayo ungependa tusikie sasa hivi. To take a break kiasi. Lakini chagua ngoma yoyote ile ambayo ungependa tucheze.
Not his.
Not mine, right?
Yes. I'll be better and sweeter, not yours.
Yeah.
Vanilla na Angela.
Any other artist.
Eh?
Vanilla na Angela.
Vanilla?
Na Angela.
Vanilla music.
Inaitwaje nyimbo?
For you.
For you.
Vanilla music for you.
Vanilla music, yes.
All right, stand by msikilizaji, usahau kwamba